Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya klipu ambayo inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni klipu ikiwaonyesha viwete wanatembea kwamba wameponyeshwa na Boniface Mwamposa. Hakika hii ni klipu ambayo imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna watu wamekubali kwamba Mwamposa ndio amewatibu viwete hawa, lakini pia kuna watu ambao wanapinga vikali kuwa Mwamposa hajawatibu viwete hawa. Sasa je, Kigogo kaandika nini kuhusiana na Mwamposa? Amemponda kweli kweli Mwamposa. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa Instagram wa kwake Kigogo 2014 kaandika maneno haya. Kaposti picha ya viwete hawa ambao wanatembea na kisha akaandika hivi: kuna muda ukikaa unacheka tu, unajiuliza sasa wale jamaa wapo pale Muhimbili, ni kwamba bwana Boni hajui, ila ukikumbuka mwaka umeisha, ila unamwacha jamaa ale kupitia akili mbovu za watu. Mwisho wa kunukuu. Hapa ndugu Kigogo ni kama amerusha dongo kwa Mwamposa ya kwamba wale viwete ambao wako pale Muhimbili ni kwamba Mwamposa hawaoni, akawatibia wakatembea, lakini akikumbuka kwamba mwaka umeisha inabidi ale pesa kupitia akili mbovu za watu. Ndio bwana Kigogo hapa kaandika kwamba watu kutokuwa na ufahamu zaidi ndio kunapelekea watu waamini hichi ambacho kinaendelea, lakini kwa upande wake yeye anaona tu ni uongo, wala hakuna ukweli wowote dhidi ya watu hawa ambao wametembea. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Kigogo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Ni kweli Mwamposa anawaponya watu na wanatembea ama haponyi watu? Je, wewe unasimama katika msimamo upi? Anaponya ama aponyi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.